Mtazamaji, karibu, tunaendelea na Sema na Citizen tukichukua vidokezo kabla ya kuingia maskani, ambapo tutakuwa natoa fursa kwa maripota wenzangu sehemu tofauti tofauti angalau kusikia maoni ya Wakenya kuhusiana na masuala ya ajira na maslahi ya wale ambao wamepata ajira ndani ya nchi na nje ya nchi. Hivyo basi kama una maoni tafadhali wajibika kwa 22422. Nenda katika mtandao wa kijamii at Citizen TV Kenya, Rashid Abdalla, na nakuahidi kwamba maoni yako nitayafanyia kazi baadaye. Lakini kwanza kabisa ni fursa naye Crispin Otieno afanyie kazi maoni ya wale wana wa Kisii waliofika katika ukumbi ule wa chuo cha wakulima ili kuzungumzia kuhusu maswala ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kwako Crispin.
Naam, Rashid, tupo tayari tumefika katika ukumbi maalum ya wakulima inayopatikana katika eneo ambalo linajulikana kama ATC, ambapo hapa ndipo wakazi kutoka kaunti ya Kisii watakuwa wakikutana na ile kamati maalum inayoshughulikia ile mradi ya serikali ya nyumba za bei nafuu. Unavyotizama hapa, wananchi kutoka matabaka mbalimbali wanaendelea kumiminika katika ukumbi huu, na upande huu wangu wa kushoto ndio eneo ambalo kumiminika ili kujiandikisha kwa shughuli hii nzima. Unavyotizama hapa Rashid, hivi ndivyo hali endelea kumiminika hapa kujiandikisha kabla ya shughuli hiyo kuanza. Nikiwapa nafasi kidogo, tutaanza na huyu bwana hapa, tuambie unaitwa nani leo? Wakazi wa Kisii kutoa maoni kuhusu nyumba za bei nafuu, wewe unatarajia nini?
Mimi ni David Ombati Unduso, nami niko na furaha kwa kuja siku ya leo katika mkutano huu. Nina maoni tu ya kwamba ni vizuri serikali imetuita siku ya leo kutoa nazi maoni yetu. Tuna support maoni haya kwa hizi nyumba zenye zinajengwa za bei nafuu. Mimi nina support.
Wewe unawakilisha kikundi gani?
Nawakilisha kikundi cha bodaboda.
Labda mmekuwa na ile memorandum ama ile yale ambayo mmeandikisha chini, baada ya kutoa maoni yenu mtakuwa mkipea ama ile kamati.
Nadhani siku ya leo ndio tutatoa maoni yetu tu support, kama ni memorandum tutaandika siku ya leo.
Sawa sawa, shukran sana.
Yes, sir.
Pia tunao wengine hapa, tuambie unaitwa nani ya Citizen, tuambie wewe unatarajia nini siku ya leo na unawakilisha kikundi gani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Kennedy Nyakundi Mariera. Mimi ndio chairman wa contractors wa county yetu ya Kisii na chairman wa Lake Region Contractors Association. Mimi matarajio yangu ni kwamba tunataka kutoa maoni kwa sababu affordable houses ikianza that's one of the agendas ya president yetu Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na hii affordable houses, sisi kama contractors tunataka kuunga huyo, we want to support him fully, tunataka kumuunga mkono kabisa, lakini kitu tunataka kama ni Kisii, watu kama ni Kisii wanataka kujenga affordable houses, wacha wapatie wanakandarasi wa Kisii County.
Naam, shukran sana. Tunao pia wengine hapa, tutakuwa tukizungumza. Nauliza huyu mama hapa, tuambie unawakilisha kikundi gani na umetoka wapi na leo unatarajia nini? Na maana tuambie hapa kuna shida ya koo. Tunaye mwingine hapa.
I'm Pastor Cecilia from Nyabigege. Nimekuja as a representative, as a pastor, in order to stand before the Lord, meanwhile to assist us for this journey.
Je, mmeandikisha, mko na memorandum ya kuwasilisha siku ya leo?
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na ndivyo hali ilivyo hapo Rashid, wanaendelea kumiminika katika ukumbi huu wa eneo la Nyaribari Chache, na vile vile tunatarajia wabunge kadhaa katika